Hii ni biti iliyopigwa na mtoto wangu Wokovu kwa mara yake ya kwanza alipotaka kumpigia babake, nami sijataka kumwangusha, nimeona niimbie mapema iwezekanavyo, kwani kama kuna urithi ninaotarajia kumrithisha, basi aishi na kufanya kama ninavyofanya.
Tupeane muda, tupeane muda, kama kweli nimepotea. Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda. Ati tunaomba kila siku tumekosa kazi, tupeane muda. Unashindwa kuomba kila siku zaidi ya saa moja, unashindwa kuhudhuria ibada, uko mitaani, uko bize, unazisaka. Tupeane muda, tupeane muda. Kama kuwa na cheo ukashindwa kuomba kila siku zaidi ya saa moja, unakuwa salama. Tupeane muda,
Tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, Tuone nani atakuwa salama mbele.
Mimi sina akili, nitakufa masikini kweli.
Tupeane muda,
Huenda kweli wewe ukapata tumari ama ukaitwa bosi, lakini
tupeane muda, nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda.
Unajua, siku za hivi karibuni kumeinuka kejeli na dharau za kila aina. Kila anapoonekana mtu anayeomba na kuhudhuria ibada kila siku baada ya kazi, anaonekana ni fala, eti kwa sababu wengi wameangukia mikononi mwa mitume na manabii wa sasa wahuni na kupigwa sana fedha. Kwa sababu hiyo, wapo wanaume wanaowaambia wake zao, mimi sitaki kukuona kwenye kanisa lolote la kilokole. Wapo wanaodiriki hata kuambia wake zao ama watoto wao, afadhali ukadange ukafanya umalaya kuliko kusali kanisa wanaloombaomba kila siku. Vijana wengi masela wanasema makanisa ya kilokole yote ni utapeli mtupu. Tupeane muda, kama sote ni matapeli, tupeane muda, tutajua. Tupeane, kama wote ni matapeli, wewe ni mjanja,
Tupeane muda, tupeane muda, atakuwa salama mbele. Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, nani atakuwa salama mbele.
tupeane nafasi, tupeane muda, tuone
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, nani atakuwa salama mbele.
wewe ni mjanja, sisi ni mafala, tupeane muda,
Tupeane muda.
Hususan sisi kikosi kazi cha Injili ndo hatuna hata jema moja, tukianzia kwenye mavazi tunavyojisitiri na kuvaa kwa namna moja ili tuepuke matabaka. Hapo tunavurumishiwa matusi ya kila namna. Hawa ni Freemasoni, kwa nini wavae kwa namna moja? 9, 10 ni kile kitendo cha kupatikana kanisani kila baada ya kazi tukiomba. Hapo kejeli za vibaka na wahuni wanasema eti tutakuwa masikini. Tupeane muda tuone nani ukimwi, kisukari, kansa, mafua vitakuwa vikipiga sarakasi kwenye mwili wake. Nasema Tupeane muda, tutaona nani ndoa na ujana ni vichomi kila kona. Hata nye wakuu wa dini mulioungana na ulimwengu kusema jina la Yesu na maombi havitoshi kuwakinga. Munasema chanjo barakoa ni sawa na chandarua na viatu. Muliwahi ona wapi sheria ya kwamba huwezi kuuza wala kununua mpaka uwe na hivyo? Tupeane muda, mbona ndo kuna kucha? Acha tuyasubiri tuone itakavyokuwa. Yeye
Tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele.
kati ya sisi mafara na wewe mwenye akili yeye.
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele.
Hata wewe mke mwambie tu mumeo, ikiwezekana mupeane nafasi, kila mmoja shika hamsini zake.
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele.
Unaweza ukamtii akakukatalia kuabudu, na kumbe baba na mchepuko, hakuna utakachokoa kama alikuzuia kufanya kazi, na kwa sababu hiyo huna pa kuanzia.
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele.
Anza na baba afanyayo rafiki na wasio na msaada.
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele.
Wewe binti, wewe kijana, kama umefikisha umri wa kujitawala, mwambie tupeane nafasi, tupeane muda, ikiwezekana kila mmoja shika hamsini zake.
Tupeane muda, tupeane muda, tupeane muda, tuone nani atakuwa salama mbele. Tupeane muda,